Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Fikra Afya inayojihusisha na utoaji elimu kwa watu wanaosumbuliwa na tatizo la msongo wa mawazo, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea siku ya kupinga kujiua ambapo kilele chake ni Septemba 10 mwaka huu. Amewashauri kuwa na mazoea ya kuzungumza na watu wao wa karibu pindi wanapokabiliwa na matatizo mbalimbali, hali inayotaja kusaidia kupunguza tatizo la msongo wa mawazo linaloweza kupelekea kifo.
Hamna mtu ambaye hana stress, lakini jinsi ya kukabili hiyo stress, mara nyingi hata unafarijika ukiongea na mwenzako tu ukamwambia matatizo ulionayo. Kwa hiyo inabidi tupambane na unyanyapaa ya kusema stress ni kitu kibaya. Ni kila mtu ana stress, lakini tuwe na ubinadamu wa kumsikiliza mwenzetu.
Siku hiyo ya kupinga kujiua inaadhimishwa kila ikifika Septemba 1 hadi Septemba 10 duniani kote, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni hauko peke yako, tupo kwa ajili yako.
Kauli mbiu ya mwaka ni hauko peke yako, na wajinahamasisha wananchi wajitokeze kuwa wenye ili kuzuia matatizo hili.
It is very important because it is affecting a lot of people, and there is a lot of stigma.
Kilele cha maadhimisho hayo kinatarajiwa kufanyika Septemba 10 mwaka huu katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.